Ya hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Family TV Online? Mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera aliyoko ni Mr. G, ila usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu. Na siku ya leo tupo Dimoi kwenye uzinduzi kwenye ugawaji wa tunzo za DAFESTA, na tuliona isiwe mbaya sana tumsogeze bwana mkubwa hapa, najua atajitambulisha mwenyewe, ingawa sio mara yake ya kwanza kupanda kwenye vipaza sauti vyetu vya Family TV, na wengi wenu mnamfahamu kama vile msanii, ila tunatamani kwanza tufahamu kwanza kuhusu siku ya leo, ameipokeaje kwake? Vipi kiongozi?
Ah, salama vipi baba?
Fresh kinyonge sana kaka, shida nini?
Ah, leo bro. Yaani leo sina furaha maana najua yaani hakuna kama nilivyotamani iwe.
Yeah.
Ila to be honest, it's part of life, so ndio hivyo.
Kwa wale watazamaji wetu kwanza ambao wameshakuwa wapya na ambao hawajakuwa wapya kwenye Family TV, tungetamani kwanza wafahamu majina zako kabisa. Unaitwa nani?
Majina ukimaanisha majina yangu halisi.
Yeah.
Majina yangu halisi naitwa Espoir.
Spa?
Espoir.
Espoir?
Espoir na majina yangu halisi but I go by Afro Zaga.
Okay, za mziki ndo Afro Zaga.
Afro Zaga ndio.
Oho. Vipi siku ya leo DAFESTA umeipokeaje siku ya leo? Je, DAFESTA hii ya 2025 ni tofauti na 2024?
Ndio, kuna tofauti wake.
Utofauti ukoje sasa?
Obviously location, ukumbi na pia watu jinsi walikuwa. You know, there's a lot.
Okay.
Last time I think it was more packed, but this time it's not that packed. But the energy was still there, and there was a lot of people who was in positive energy. So I think everything was smooth.
Okay.
Yeah, ndio tofauti.
So sasa huu ukumbi na ule wa 2024 ukubwa, hii ndo nzuri ama ile ya mwaka huu ambao uliopita ndo ilikuwa nzuri?
Zote ni nzuri, maana hao sio wajinga, walipangilia kila kitu, so zote ni nzuri.
Okay. Na watu ambao walifikiga kwenye DAFESTA ile ya 2024 na hii 2025, vipi uliona mashabiki walikuwepo kweli wengi ama mwaka jana ndo walikuwepo wengi?
Mashabiki kama kawaida walikuwepo, but obviously hiki ni kitu ambacho I think promotion was different than the last year one. Maana last year on pia ndio walikuja watu support, but most of them came through because of yule dada yule Hamisa, so they also wanted to see her.
Ndio. Ndo alitumaga watu wengi wanafika.
Yeah.
Okay.
Hey, how you doing? How about you look good. I appreciate it.
Msanii akingalingali busy na mademu ama ipaga.
Sio mademu, ule dada ni sister yangu ule. Tunajuana kitambo.
Okay, sawa. Sawa sawa. Vipi upokeaji wako wa mashabiki kwenye stage ilikuwaje kwa siku ya leo?
Vibe.
Vibe sana.
Vibe, I would say I would kill that shit.
Okay.
Yeah, I think na hapa ndo kunafanya mimi najifeel mnyonge.
Ndio.
Kama unaona tulivyokuja.
Bwana mkubwa hapa kwanza ni nani kama kwako? Maana nimemwona ni producer ambaye ana mixing muziki zako nini.
Huyu hapa ni producer. Producer anagusa ndio huyo, ndio huyo.
Okay.
Jamaa anaua sana.
Pamoja sana kaka.
Oh.
Kumbe wewe ndo unamfanya jamaa anaiti sana, eh?
Kawaida yeye.
Hivi okay, kwa nini waga upeleki ngoma zako kwa nani? Kwa Speed Beat aende kuzimix?
Waga nafanya featuring, tuseme wasanii kule akishia feature na kazi inakuwa imeshakuwa kwake tayari, inakuwa hivyo. But I would, but kwa sasa unajua this nigga anakuja different sana, yuko very unique.
Yeah.
So inabidi watu wampe tu sikio na wampe attention kwake.
Okay. Sawa, turudi kwenye DAFESTA siku leo. Kitu gani ambacho kimekufanya wewe uwe yani ujisikie kinyonge sana?
Cha kwanza ilikuwa performance, Tanzania performance.
Yeah.
Performance ndio wengi waliua, but to my side, yani pale videos zitakuwa hewani, mtu ataongea.
Ndio.
But kwa nyinyi ambao mlikuwa hapa mlijua kabisa energy ilikuwepo.
Yeah.
We bring people together. Kulikuwa kwa watu ambao walisemelea kabisa, oi, watu wengi waliperform vizuri, ila wewe ndio ulikuja sasa kumalizia show vizuri. Yani, I did that, you feel me? Hapa mtu ambaye alikuja kumpa, I don't simjui kivyo. So itabidi niangalie cause kila perform, but I feel robbed. I feel robbed with the performance. Cha pili ni rap, best rapper of the year. Na mwaka.
Wewe ndio ulikuwa kuja na mategemeo kuwa utakuwa rapper?
Nilikuwa na yeah, na sio tu mategemeo, hiyo ndio ilikuwa inabidi iwe. Ndio inabidi iwe.
Ilikuwa itakuwa hiyo.
Okay. Na ulifahamu hilo kabla ya kupitia nini kwanza? Walikuambia wao ama kura zenyewe zilisema?
No. Ni confidence na pia kiukweli ni kuona jinsi mwaka huu nilivyofanya. Mwaka huu hakuna msanii yoyote, na pia tukishangalia kiingia sijui ya rap and everything because I'm very versatile.
Ndio.
Hakuna msanii yoyote ambaye aliua, alifanya unyama mwaka mzima tofauti yangu. So kuja kusikia sijui ndugu yangu Emoda, which is congratulations to you brother. I'm happy, I respect you, but mwaka huu Emoda hasn't done anything.
Okay. Kwenye mapokezi yako Emoda gisi alivyopewa ile tunzo ya rapa bora, wewe ulipokeaje kwanza?
So inatokeaga, itabidi tu nijifunze, ila unajua kuna kipindi mtu anavunjika moyo na kipindi mtu anafarijika.
Inatokeaje?
So hiki ni kipindi changu cha kuvunjika moyo na itabidi nichukue tu kama hivyo na niendelee, maana ni safari bro.
Ndio.
Ndio.
Okay. Sawa. Mashabiki zako, kuna mashabiki wowote wale ambao walikuja kwako wakakuuliza Afro Zaga kwa nini hawakupewa tunzo?
Ni wengi tu mashabiki, team, watu wengi walikuja kaniuliza, but like it wouldn't make sense if
Ni wengi. Ndio maana uko kinyonge kwa siku ya leo ama kwa muda huu, ama walikutoa kwenye steam.
yeah. Yani ni kwa muda steam ilitoka as soon as niliona award of course hazikuja kwangu kama nilivyotegemea.
Okay.
Basi kama nilivyosema, ndugu watazamaji na pia ndugu mtangazaji, that's how it is. Like there's days where it's motivation and there's days where it's like this. So
Okay, tumalizie na ile. Una lipi la kuwashauri viongozi ambao walisimamia DAFESTA kwa mwaka huu?
cha kwanza ambacho naweza kusema, DAFESTA, I don't know where you guys stand when it comes to this award. I don't know what you guys looking for. I don't know if you're gonna looking for the impact. You're gonna look for the rhymes. You're gonna look for, I don't know what you're looking for when you're looking for an artist. Na pia siwezi nika, so I'm not gonna try to act weird because I know you guys know what you guys are doing. But I personally feel robbed. That's how I feel. I feel like this time, it's not because I got last year and this time I didn't get, because at the same time, I feel kama kwa sababu last year Emoda kuwepo na amewekwa huu mwaka, aliwekwa kwa makusudi jue kama ananikomoa mimi. Unaelewa?
Yeah.
So maana kila kitu huwaga kinapangwa na kila kitu ni connection, unajua? So, at the same time that's how I feel, but to be honest, Emoda ni mkubwa tu kwa, of course kwa umri, na tuendelee kumpa heshima yake bro, respect to you and congratulations, but Emoda, you know deep down bro, you shouldn't be taking that award.
Yeah.
You know it too. You know it too, bro.
Okay.
No, he knows it. Anajua. Yeye mwenyewe anajua.
Anajua? Yeah.
Na anajua mwenyewe atashangaa akishasikia nilipata. Kama hakupangilia, Emoda mwenyewe atashangaa.
Okay. Sawa. So mimi pengine siwezi nikawa na vingi vya kuzungumza, sawa? Ningetamani uwage mashabiki zako ambao wanakutazama kwa muda huu kwenye Family TV. Na ndo tumuulize producer wako hapa mengine machache tu kuhusiana na wewe.
Ndio.
Yeah. Machache tu ya kuwaaga mashabiki zako.
Man, samahani sipo hapa sasa hivi. Yani nipo overs, wanasema.
Yeah, naelewa hiyo. Yeah. Naelewa hiyo.
Yeah, asanteni sana kwa kuendelea kunisupport, throughout everything. Asanteni sana kwa kuwa na mimi through the seasons. Nashukuru sana. Yeah, I'll just keep trying my best. If kama nimeangusha mwaka huu, hata kama sijategemea, I try to do way more next year.
Ndio.
Hopefully next year we could do better. But asanteni sana maana najua nyinyi mnanipenda sana. You guys, I know you guys voted and I know you guys tried your best. It's a one man army. Wengi wana matematimu, wengi wana, they don't fuck with me in this industry. You guys do, so appreciate the love. For real.
Okay, nimeshukuru sana kwa machache ambayo uliyazungumza, ila usiwe kinyonge, pambana sana mwanangu, ipo siku utafaulu tena kwa mara nyingine. Okay, napenda sana nimuulize producer wako machache kuhusiana na wewe. Yeah.